Na sasa tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambako Caleb Maina mwenye umri wa miaka 24 anauguza majeraha mabaya baada ya kupigwa risasi na afisa wa polisi wakati wa maandamano ya Gen Z waliposhinikiza serikali kutimiza matakwa yao. Kulingana na ripoti ya madaktari waliomtibu, Caleb aliumia sehemu zake za siri kutokana na risasi hiyo. Familia yake sasa inalia haki kutendeka kwa mwanao. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Tarehe 25 mwezi Juni mwaka huu, wakati wanarika wa Gen Z walipokuwa wakifanya maandamano ya kushinikiza serikali kutopitisha mswada wa fedha wa mwaka 2024, Caleb Maina wa umri wa miaka 24 alipatwa na mkasa. Caleb anayetoka maeneo ya Nyeri na anafanya kazi ya mjengo kule Meru alikumbana na mkasa akiwa njiani kuelekea kazini. Anasema uamuzi aliofanya wa kusimama kushuhudia kilichokuwa kinaendelea ndio ulikuwa mwanzo wa matatizo yake.
Mimi nilikuwa naenda kutafuta kazi mahali nafanya kazi ya mijengo. Nilikuwa naenda kuangalia kwa site kama naweza pata kazi. Kuna nilikuwa nimeambiwa nirauke. Sasa mimi in the process nilikuwa naenda, si ndivyo nilikuta watu wanapigana na mawe nini maaskari. Nikasema acha tu mimi nisimame mahali kando nione kama nijionee.
Anasema kuwa alihisi uchungu mkali na kisha kujipata akiloa damu.
Sasa ndivyo nilikuwa nimekaa hivyo kama dakika 2, mimi nilisikia tu nimefyatuliwa. Kuangalia nikaona nimeanza kutoa damu. Sasa ndivyo niliamka tu nikaenda nikajipeleka hospitali hapo Maua hapo karibu na kwa polisi, inaitwa hiyo hospitali inaitwa Robbins.
Maina alitibiwa katika zahanati iliyo karibu mjini Meru na baadaye kusafiri hadi Nyeri alikotafuta matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nyeri. Huko alitumwa hospitali ya rufaa ya Mwai Kibaki kule Othaya. Kulingana na ripoti ya madaktari waliomtibu, Maina alijeruhiwa sehemu ya sehemu zake za siri.
Nikajipeleka hospitali hapo Maua hapo karibu na kwa polisi, inaitwa hiyo hospitali inaitwa Robbins. Nikaenda nikashughulikiwa. Alafu huko kuna watu wetu wako huko, my uncle na my grandfather. Hao ndo walifanya jitihada wakanifikisha hapa.
Familia ya Maina sasa inalilia haki ya mwanao ambaye wanasema huenda amepoteza uwezo wa kuzalisha kabisa.
Ni risasi ilinipata na ikanichafua vibaya sana, hata sijui kama mtoto kama naweza pata watoto. Wamenirudisha nyuma sana.
Nataka haki yake itendeke. Mwenye alifanya hivyo achukuliwe hatua. Jua ni kama kumumaliza, alikuwa anamumaliza. Sasa hata sijui kama atanizaa mimi. Juu amegongwa vibaya sana.
Ninauliza hawa askari wanapiga watoto wetu hovyo hovyo, wanataka wachukuliwe hatua.
Huku familia yake ikililia haki, Caleb anaongeza idadi ya Wakenya wasio na hatia waliojeruhiwa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano yaliyoshuhudiwa kote nchini. Watu 24 waliuawa kwa kupigwa risasi kwenye maandamano kote nchini huku mamia wakijeruhiwa. Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Nyeri.
Afueni.